Waliosoma ni wengi, tunawaona machoni, wanafanya kazi nyingi.
Hao walio mbele yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, unawaona ni miongoni mwa walimu ambao idadi yao kwa jumla kwa Unguja na Pemba ni 62 ambao tulitarajia wakabidhiwe vyeti vyao, lakini miongoni mwao wataweza kuwawakilisha na wenzi wao wako hapa baadhi yao. Tunatarajia kuwakabidhi vyeti vyao leo kwa yale mafunzo ambayo waliyapata ya hiyo pedagogical training. Sasa nisichukue muda mrefu sana kwa sababu leo kama tunavyotambua ni siku ya Ijumaa, hivyo nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuzungumza nitakuachia wewe, lakini kabla ya hapo ningeomba nimkaribishe kaimu mkurugenzi vyuo na mafunzo ili na yeye aweze kusema maelezo mafupi au maelezo machache yanayohusiana na mahafali yetu hii, ili na yeye aweze kukaribisha na kuweza kutupa nasaha.
Ndugu mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hii, Dr. Bakari Ali Silima, ndugu mkuu wa chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, Engineer Hamis Shaban Hamis. Nami pia nichukue fursa hii kwa kumshukuru Allah kutujalia kutukutanisha hapa asubuhi ya leo hii, siku tukufu ya Ijumaa, katika hafla hii ya kuwatunuku ama kuwakabidhi vyeti wakufunzi wetu ambao wamepata mafunzo haya yaliyoelezwa hapa na mkuu wa kituo hichi cha kujenga umahiri. Nami kwa protokoli ya leo, kwa sababu mgeni rasmi mwenyewe ndiyo founder wa hii COC ama mwanzilishi wa hii COC, basi nitakuwa basi atakuwa na maelezo ya kutosha zaidi ya kuzungumza na hadhira hii katika hafla hii ya kuwatunuku vyeti na kutoa aidhi ama kutupa haswa mwelekeo na madhumuni ya kile kituo chetu pale. Kwa sitokuwa na mingi sana ya kuzungumza kutokana na maelezo hayo, lakini nichukue fursa hii kuongea hayo machache kama yafuatavyo. Nije kwenye lengo moja kwa moja ambalo mwenzangu alishalizungumza hapa, ni kutoa mafunzo katika nyanja mbili zile au njia mbili. Kuna yale ya pedagogical ambayo ni ya kuwajengea umahiri katika kufundisha ama ni mbinu za ufundishaji kwa vijana wetu. Alieleza vizuri mwenyewe kwamba wengi wa wakufunzi wetu ni wataalamu katika fani zao mbalimbali, technical skills. Kwa hiyo ipo gaps uhakika huo katika kudeliver ile content kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo katika juhudi za kuboresha yale mafunzo tunayoyatoa, manake lazima tuje na yenyewe tumboreshe yule mkufunzi kwa kumpatia hizo skills za ufundishaji, ni mbinu za ufundishaji apart from ile academic professional yake alionayo katika field yake. Lakini lengo la pili, tutakwenda mbali kwenye kituo hichi, tuta upgrade zile technical skills kama alivyoeleza hapa mkuu wa kituo hicho, na tumeshaanza na hiyo batch ya kwanza katika field ya automotive. Na hii tukutoeni hofu tu ya kwamba tutaweza kufanya pale technical skills, hasa huo upande wa practical tutaweza kufanya, kwa sababu na yenyewe ina migawanyo mingi. Tunazikusudia sana zile new au tunasema upcoming technologies ambazo zinakuja. Kwa hiyo wakufunzi wanatakiwa wazipate na wao wazifundishe kwa mujibu wa zinavyokuwa zimeelezwa kwenye curriculum zetu na mitaala yetu mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na part ya theoretical katika huo upande wa teknolojia, lakini kuna part ya sehemu ya practical kama practical inavyojieleza. Kwa hiyo tukiona upande wa practical tunahitaji pia tu outsource, tuende sehemu nyingine tukajifunze. Kwa hiyo ile njia bado ipo na inafanya kazi kama kawaida.
Lakini lengo jingine mahususi ambalo nilipenda nilikazie hapa kwa ufupi kabla sijamkabidhi mkurugenzi mwenyewe, hususan kwa wale wakuu wa vyuo ambao nafikiria wapo hapa wamealikwa katika event hii, wakifahamu hichi chuo au hichi kituo cha kujenga umahiri ni kituo chenye umuhimu mkubwa kwao, kwa jamii, lakini kwao zaidi, kwa sababu moja kati ya malengo makuu, kazi za mamlaka ni kutoa leseni za wakufunzi. Hili naomba niliweke hapa na mkurugenzi mwenyewe ataliweka sawa au atalizungumza kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni juhudi zetu mamlaka katika kufikia hilo lengo la kuitekeleza kazi yetu hiyo ya kutoa leseni hizi za wanafunzi, za wakufunzi wa mafunzo ya amali. Manake lazima kwanza tulikuwa tuwe na nyenzo. Nyenzo moja, lazima tuwe na kituo maalum ambacho tutakuwa tunatoa hizo training za pedagogical na baadaye tunaweza kusatisfy. Kwa wale wakuu wa vyuo, naomba tulielewe hili, kuwepo kwenu hapa ni muhimu sana, mufahamu kwamba uwepo wa kituo hichi nacho ni cha lazima kukitumia kwa upande wetu, kwa wale ambao tunashirikiana nao wadau mbalimbali katika masuala ya kutoa hizi taaluma za ufundi hapa nchini kwetu. Kwa hiyo soon baadaye haitakuwa ni optional kuwapeleka walimu wetu pale, bali itakuwa ni lazima. Ulazima utakuja kukamatwa mikono, lakini manake mkufunzi ambaye hatakuwa na leseni huko mbele tunapozungumza, ambayo imetolewa kihalali na leseni ile lazima awe amefundishwa, amepata ile kozi, basi atakuwa haqualify kufundisha, na kama haqualify manake ni kwamba hutopaswa kumtumia wewe trainer huyo, unless otherwise uachane na business ya mafunzo. Hatutaki tuende huko. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji, mimi sina mengi kama nilivyokuwa nimezungumza awali, yangu machache ni hayo. Wewe utakuwa na mengi zaidi kwa sababu wewe ni mwanzilishi, wewe ndo mlezi, ndo mwanzilishi wa kituo hichi. Kwa hiyo nichukue fursa hii bila kupoteza wakati nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii na wakufunzi wetu ambao watakabidhiwa vyeti vyao hivi, ili tupate twenda tukatekeleze majukumu yetu kwa uweledi na ufasaha zaidi. Karibu sana.
Mkurugenzi wa vituo na mafunzo wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, mkuu wa chuo cha mafunzo ya amali cha Mkokotoni, mkuu wa kituo cha kuendeleza walimu, msaidizi mkuu wa chuo cha Mwanakwerekwe, walimu wenzangu na wageni wote walioalikwa hii leo, waandishi wa habari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nami nachukua nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutupa afya njema iliyotuwezesha sote tukakutana hapa katika kukamilisha jukumu hili muhimu tulilojiwekea. Lakini nikushukuruni kwa kuhudhuria kwa wakati. Nawashukuru sana walionitangulia ambao mengi wameshayaeleza nini kilichotukutanisha hapa. Katika mradi huu kulikuwa kuna malengo matatu katika kuimarisha yale mafunzo ya amali nchini. Moja ilikuwa ni kuunganisha na sekta binafsi, ambapo wapo ndugu zetu wa Zanzibar Chamber of Commerce ambao tunashirikiana na kwa ukaribu kama ni wakala wetu wa kutuunganisha na private sector. Lakini pia tuna component ya mafunzo ambayo ya aina mbili kupitia katika mradi ule. Mafunzo ya mwanzo ni hayo yaliyozungumza wenzangu ya zile pedagogy skills za kuwapatia elimu ya ualimu. Walimu wote wanaofundisha katika vyuo vya amali, kama walivyosema kwamba hawa wahandisi wanakuwa wao ni wataalamu wa ujuzi mbalimbali, lakini how to transfer the knowledge from your head kwenda kwa hawa vijana wetu wa aina ya mafunzo ya amali tuliokuwa nao. Bila shaka tunawaelewa hawa ni tofauti na wale waliokuwa vyuo vikuu, ni tofauti na wale waliokuwa vyuo vya kati. Hawa wanahitaji practical orientation, yani wanahitaji mafunzo ya vitendo zaidi kulikoni ile nadharia. Sasa na wahandisi na wao Na wao wako kwenye mwelekeo huo wa vitu vya vitendo, lakini jinsi gani atatumia zile teaching skills ili kuona kile anachokusudia kumfahamisha yule kijana kinafahamika. Hii ni taaluma peke yake, ualimu ni taaluma peke yake. Sasa yeye ana ujuzi tu wa kiufundi, lakini vipi atatumia mbinu za kiualimu kufikisha ufahamu kwa yule kijana? Hapo ni gap. Kwa hivyo tumeonekana hatuwezi kwenda kama vile tulivyo. Mimi mwenyewe ni mhandisi, lakini nimepitia katika mafunzo kama haya sehemu nyingi tu. Kwa hivyo ni lazima ilikuwa tuweke kituo hiki ili kuona wale walimu wetu wa ufundi wanaweza kufundisha kwa ufanisi uliokuwa mkubwa, na kwa maana hiyo tutaimarisha ufahamu wale wanafunzi na ndo tutaimarisha yale mafunzo ya amali yenyewe. Lakini huu pedagogy skills, wenzangu wamesema kwamba ni lazima wawe na ni nyenzo ya kupatia ile leseni ya kufundisha katika vyuo vya amali. Hili ni muhimu, na bahati nzuri mkusanyiko huu mpaka vile vyuo vya binafsi vimo, na tokea jana ameanza kulizungumza katika vikao vingine kwamba leseni kwa kufundisha ndani ya vyuo vya amali ni swala la lazima. Huwezi kufundisha ikiwa huna ile leseni ya kufundisha katika vyuo vya amali, tofauti na vile vyuo vingine, zile skuli nyingine. Chuo cha amali kinahitaji utaalamu wa aina peke yake, kwa sababu hata na mitaala yetu ukiangalia vyuo vya amali ni tofauti na ile mitaala ya skuli za kawaida, jinsi gani inavyofanyika. Sasa na ili upate ile leseni, ina maana lazima ukidhi vile vigezo, kikubwa kwamba umeshakuja kupata haya mafunzo na ambayo hayachukui muda mrefu sana, kwa sababu tayari ni fundi, lakini unapatiwa zile mbinu za kiualimu ambazo nazo zinachukua ni mwezi mmoja na nusu, au kwa maana ya wiki 6. Unapewa dozi ya wiki 3, una practice katika maabara zetu, unakwenda kudeliver katika skuli zako, wanakuja na kufanyia tathmini, baadaye unaitwa tena katika chuo kuja kumaliza wiki 3 nyingine kuangalia ufanisi katika wiki zako zile 3 na yepi zaidi ya kuweza kuzingatia katika chuo. Kwa hivyo si jambo gumu, isipokuwa ni la kulikamilisha tu zile taratibu na uweze kufanya. Ikiwa umeweza kupata diploma yako au degree ya ufundi, haiwezekani ushindwe kupata hizi ABC za ualimu ili uweze kufanya kazi zako inavyopaswa kufanya. Na sehemu ya tatu ya mradi huu ni kuona kwamba uwezo wa walimu unaongezeka. Sasa fani tulizokuwa nazo ni nyingi, hivi sasa tuna fani 21. Kwa hivyo mradi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi na kuangalia output yake, hatukuweza kwenda fani zote zile. Tokea mwanzo ulikuwa design mradi huu wa mashirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mamlaka yetu na wale Ujerumani, ilikuwa ni kwa kuimarisha ujuzi wa kutengeneza magari pamoja na ujuzi wa hospitality. Kwa hivyo niseme tu kwamba nitoe wito kwa wale walimu wote wa mafunzo ya amali, ikiwa wa serikali, ikiwa wa binafsi, watumie uwepo wa hichi kituo kuweza kuja kujiendeleza katika kupata taaluma ya ujuzi, lakini vile vile kupata taaluma ya ualimu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo taaluma ya ualimu ni lazima, taaluma ya ujuzi kuongeza skills si lazima sana kama ile, lakini ni lazima nayo vile vile muwe katika malengo fulani. Na kwa wale ambao hii leo watakuwa wanatunukiwa vyeti, nawapongeza sana kwa sababu uamuzi waliotumia ni mzuri, na naamini kwamba sasa hivi watakuwa wako vizuri katika kwenda kutoa mafunzo yao kwa vijana wetu waliokuweko katika vyuo vyao na wale ambao watakuja kujiunga. Nimeambiwa sio wote wapo wawakilishi, kwa sababu mafunzo haya yaliwakutanisha walimu pia kutoka Pemba ambao nao huwa wanakuja kutumia chuo hiki hiki. Ni sehemu ambazo zilizokuwa nzuri za kuja kujifunza, Na ni imani yangu kusema kwamba walimu wataitumia nafasi hii iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba tunakuja kujifunza walimu, lakini vile vile na sisi tunawapa ujuzi vijana wetu walioko kwa mitaani, ili angalau ile azma ya kuona kwamba wanapatikana vijana hawa waweze kujiajiri, na wanatakiwa 300,000 sio mchezo. Tujitahidini sana tutimize lengo la serikali, ingawa kuna sehemu nyingi za ajira, lakini naamini kwamba kupitia vyuo hivi vya amali ni tegemezi kuu. Wapo tuitumie nafasi hii, kila mmoja kwa nafasi, kwa sehemu yake aliyo, ili tukamilishe lile lengo la serikali. Niseme tu namalizia kwa kusema kwamba nashukuru sana kwa kunisikiliza kwa awamu ya mwanzo, ili nitoe nafasi kwa awamu ya pili kuweza kukabidhi vile vyeti na kuweza kwenda kuendelea na majukumu mengine. Asante sana kwa kunisikiliza.
Waliosoma ni wengi, tunawaona machoni, wanafanya kazi nyingi mijini na vijijini, pia wanajiajiri kwenye kazi mbalimbali. Hongera Wizara ya Elimu, juhudi zenu zinaonekana.